Asante sana ndugu waandishi wa habari. Habari za leo. Nimewaita ili kutoa taarifa ya maadhimisho ya CCM miaka 47. Kama mnavyofahamu kwamba chama chetu kinatimiza umri wa miaka 47 na ratiba iliyopo ni kwamba kitaifa uzinduzi unafanywa kuanzia tarehe 28 ambayo ni siku ya kesho mpaka tarehe 5, kilele itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili kitaifa. Na maadhimisho haya yatazinduliwa kwenye ngazi za kata zote za mkoa wa Mbeya. Lakini baada ya tarehe 28, kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4 itakuwa ni wiki ya maadhimisho ambayo itafanywa kwenye ngazi ya matawi na mashina, na shughuli mbalimbali za kijamii zitafanywa kwenye maeneo hayo, mikutano ya hadhara, midahalo. Kwa hiyo napenda kuwatangazia wanachama na wananchi wasishangae kuona shughuli hizo zinafanywa. Nimeona nitumie nafasi hiyo kutoa maelekezo hayo. Lakini pia Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya katika kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM miaka 47 tunakusudia kufanya mkutano mkubwa wa hadhara tarehe 2 mwezi wa pili. Na mkutano huu lengo lake kubwa ni kusikiliza kero mbalimbali za wananchi, na si kusikiliza tu, ni kusikiliza na kuzitatua papo kwa papo. Tumejipanga vizuri. Mkutano huu utaongozwa na mwenyekiti wa CCM wa mkoa, lakini mkuu wa mkoa na watendaji wote wa serikali kutoka wilaya zote watakuwepo ili kusikiliza kero za wananchi na kutolea majibu ya papo kwa papo. Tumejipanga vizuri kwa kwamba maadhimisho haya yanaenda kufanywa kule chini waliko wanachama wenyewe, kwa sababu ukianza kuzungumza hizi ngazi za wilaya na mkoa, sehemu kubwa unakuta mnakutana na viongozi, lakini wanachama hasa wako kule chini kwenye mashina. Kwa chama sasa tumekuja na utaratibu kwamba maadhimisho haya ngazi ya juu kabisa yatakayofanyika kwenye uzinduzi wa kitaifa ni kwenye ngazi ya kata. Baada ya hapo maadhimisho, chama na jumuiya zake zote wanashuka kwenye ngazi ya matawi na mashina kwenda kufanya maadhimisho kule, kwa kukutana na wananchi, kufanya mikutano ya hadhara, kusikiliza kero, kufanya midahalo, lakini pia kama nilivyoeleza, kufanya pia shughuli za kijamii ili kwenda kuwa karibu na watu na kusikia shida na changamoto za wananchi. Tumejipanga chama chetu kwa awamu hii kuadhimisha kwa staili hiyo ili kuendelea kuleta imani na matumaini kwa wananchi wetu.